E bwana, karibu JtraderFx. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kufungua akaunti ya Forex kwa broker wa fxpro, lakini pia tutafanya verification. Hivyo nakuomba uweze kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Utaingia Google. Ukishaingia Google, kama unatumia Chrome au browser yote, utaandika fxpro sign up. Ukishaandika fxpro sign up, utaperuzi kwa kwenda chini ili kuweza kuitafuta website ambayo itafanana na hiyo searching yako hapo. Kwa hiyo hapa ninaiona hii website imeandikwa www.fxpro.com, open a forex trading account. Kwa hiyo nitakliki hapo ili nianze sasa kwenda kufungua akaunti kwa broker wa fxpro. Kama unavyoona hapo, kuna hii page ya utangulizi na open account. Kwa hiyo hapa tutaregister. Okay, uta click hapo walipoandika register. Lakini ukiangalia broker na maelezo yake unaweza ukasoma mwenyewe kwa muda wako. Hapo amejielezea sifa zake nini, lakini unaweza uka download hapo pia. Pia kuna VIP account. Okay, kama unavyoona hapo. Okay, ukiperuzi utaona, lakini sisi tutaregister au tutabonyeza kuandika open account. Kwa hiyo tutaenda kuregister. Ili uweze kuinvolve katika forex trading lazima uweze kujisajili kwa broker ambayo huyu utakayemtumia kuweza kufanya kudeposit na kuweza kuwithdraw, na yeye broker atakuunganisha na soko la dunia kuweza kuexecute zile oda zako. Kwa hiyo forex haifanyi direct moja kwa moja kwenda kwenye soko la dunia, lakini kuna watu ambao wanaunganisha. Okay, baada ya kubonyeza register itatokea page kama hiyo hapo. Hapo utachagua nchi. Kama utachagua nchi ambayo uliopo, kama upo Tanzania, kama upo Burundi, kama upo Rwanda au nchi yoyote. Kwa hiyo utachagua nchi ambayo uliopo, utaitafuta mpaka upate nchi ambayo uliopo. Okay, uta scroll. Mimi nipo Tanzania, kwa hiyo nitachagua Tanzania, United Republic. Kisha nitaweka email. Registration katika forex trading lazima uweze kuwa na email. Kwa hiyo kama hauna email, tengeneza email yako kwenye Gmail. Kwa hiyo nita register kwa kupitia email. Okay, nita register. Hapa ninakuonyesha namna gani ya kuweza kutengeneza account kwa broker wa fxpro. Kwa kisha nikisha register, nitaweka namba yangu ya siri. Kwa hiyo kwenye kuweka hii namba ya siri utachanganya kama ulivyoona hapo. Nimechanganya herufi kubwa, herufi ndogo, namba pamoja na karakta. Karakta kama reli, nyota, kiulizo, ili kuweza kutengeneza strong password. Baada ya hapo nitabonyeza register. Baada ya taarifa nitabonyeza register. Baada ya kuregister utatakiwa sasa uweze kujaza taarifa zako. Hapo kuna jina la kwanza pamoja na jina la mwisho, alafu pia kuna mwaka wako wa kuzaliwa. Sasa unatakiwa kuweza kujaza majina ambayo yatafanana na kitambulisho ambacho utatumia kufanya verification. Kwa hiyo hakikisha unajaza majina ambayo ni sahihi. Kama mimi hapo nimejaza jina la kwanza hilo, kisha nakuja najaza jina la pili, kisha najaza jina la pili, alafu nitaweka tarehe na mwaka wa kuzaliwa. Pia tarehe pamoja na mwaka wa kuzaliwa hakikisha zinafanana na zile taarifa za kwenye kitambulisho, ili utakapofanya verification iwe ina match. Okay, kisha ushamaliza utabonyeza apply, alafu utakuja utaweka namba ya simu. Pia namba ya simu weka namba ambayo inapatikana, namba ambayo ipo online.
ili uweze kuconfirm code. Baada ya hapo nitabonyeza save and continue. Hizi taarifa unazozijaza zinakuwa saved, zinahifadhiwa. Kwa hiyo hakikisha umeandika taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tayari hapo nitasubiri registration yangu iweze kukamilika. Haichukui muda kuweza kujisajili katika FxPro. Okay, mtandao wangu kidogo uko chini, lakini itakuwa register successful sio muda. Okay, mtandao kidogo unasumbua kama unavyoona hapo, registration completed. Kwa hiyo hapa tumeshafungua akaunti ya forex kwa broker wa FxPro. Kwa hiyo unaweza ka download hapo kama unatumia iPhone uta download Apple Store, na kama unatumia Android uta download kupitia Play Store, au unaweza ukaendelea kupitia website. Okay. Kipengele ambacho kinachofuata ni verification. Lazima tuweze kufanya verification ili tuweze kutrade kwa sababu forex huhusisha mambo ya fedha. Kwa lazima tuwe verified, tuwe na taarifa zetu ambazo zimehakikiwa, wewe ni mkazi wa wapi kupitia document, ili hata kama ikitokea ubadhirifu unatafutwa. Kwa hiyo utabonyeza hapo chini walipoandika more. Okay, huu ni muonekano wa FxPro. Kwa kuna kalenda kama hapo, okay, inaonyesha events, kwa hiyo ukibonyeza hapo unaandika more, utaona hapo pia ku withdraw option ni hizo, kuna Tigo Pesa, M-Pesa. Okay, mimi nitaenda kubonyeza hapo palipoandika more, kisha nitabonyeza hapo palipoandika complete profile. Kumbuka tunaenda kufanya verification. Kwa hiyo ukiangalia cha kwanza questionnaire tayari. Kwa hiyo kipengele cha pili tunaenda ku verify document. Document ndio ambazo zitaleta uhakiki wa yale majina, tarehe ya kuzaliwa pamoja na kuwa kama wewe ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hapa verify your identity itachukua dakika 2 tu. Identity document. Kwa hiyo nitaanza na hiyo process ya kwanza, identity document. Tunaenda ku verify identity kupitia document. Hapo kuna ID card, kitambulisho, kuna resident permit, kuna passport, ile passport ya kusafiria, au kuna leseni ya udereva. Kwa mimi hapo natumia ID. ID unaweza kutumia kitambulisho cha mpiga kura au unaweza kutumia kitambulisho cha NIDA. Alafu hakikisha kitambulisho kuwa kimepigwa picha ambayo ni ina muonekano angavu na picha ambayo imeenea kwenye kioo. Kwa hiyo nitaenda kupiga picha kitambulisho changu. Okay. Nitapiga picha kama unavyoona hivyo. Okay. Huu ni mfano tu ambavyo unatakiwa kufanya ili kuweza kuwa verified. Kwa hiyo nita agree hapo document is readable. Okay, naenda kupiga pia upande unaofuata. Napiga pia upande wa nyuma. Okay, document is readable. Okay, inakuwa tayari kama hivyo.
Kwa hiyo nita upload kama ulivyoona hapo, alafu kipengele kinachofuata ni kupiga selfie. Utapiga selfie, utapiga selfie. Okay, tayari your face scan is complete. Document upload successful. Kwa hiyo tayari document nimeshakwisha kuzi upload. Utabonyeza hapo ulipoandika continue ili uweze kuendelea. Ukiangalia hapo kipengele cha kwanza questionnaire imekuwa blue tick, verify identity hapo ipo pending. Kwa hiyo kipengele kinachofuata ni funding your account ili kuiwezesha ili kuanza kutrade. Kwa hiyo ukisha verify account yako, kinachofuata ni kutrade. Kwa process ni hizo tatu. Njia za kuweza kudeposit kuna hizo, kuna M-Pesa, kuna HaloPesa, kuna Tigo Pesa, kuna njia za cryptocurrency. Kwa hiyo utaweka kiwango ambacho unachotaka kuweza kufanya deposit. Okay. Hii ni real. Katika FxPro ukifungua tu account unakuwa umefungua real account. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza demo account. Unaweza ukatengeneza demo account na ukaanza kufanya practice. Okay. Sasa hapa naenda kuangalia email yangu ili nijue kama account yangu ishakuwa verified. Kumbuka tuliambiwa verification process inachukua dakika 2. Kwa nitaenda kuangalia email yangu. Hii ni account ya majaribio. No, ni account yangu. Hii ni account yangu. Hizo process ni zote ambazo mimi nimefanya na wewe utatakiwa kuzifanya. Kwa ukiangalia hapo email ya kwanza, your FxPro profile is now approved. Kwa hiyo kumbe account yangu imeshakuwa approved katika swala la verification. Kwa hiyo nikifungua hapa kuna email, welcome to the world's first ranked broker. Kwa hiyo ukisoma hapa your verified profile, your verified profile. Kwa hiyo kumbe tayari account yangu imeshakuwa verified. Ni simple tu, swala la kuverify account katika FxPro ni rahisi sana. Document tu ziwe zinasomeka, alafu pia na majina, akisha umeandika majina ambayo ni sahihi. Kwa hiyo account yangu okay, ina muonekano kama hii. Nikienda hapo kuangalia profile yangu, nikienda kuangalia profile yangu hapa, umeona hapa kuna blue tick, verify your identity, ina maana approved, identity ishakuwa approved. Pengine kinachofuata hapa ni kuweza kwenda kudeposit tu pesa, na njia za kudeposit kama ninavyokuonyesha hapo awali ni njia ambazo ni family tu. Okay. Kwa hiyo hii sasa ndio FxPro wallet yangu kama unavyoiona hapo. Okay. Kama unavyoiona ni akaunti mpya ina zero balance. Kwa hiyo nikabonyeza hapo andika okay withdraw, hapo unaweza nika withdraw amount, lakini sija deposit na sija trade, kwa hiyo siwezi withdraw. Kuna hapo kuna withdraw, kuna add funds ambayo ni sasa deposit. Okay. Karibu JtraderFx, kwa mawasiliano unaweza kunicheki kwa namba hizo. Pia subscribe ili uendelee kupata video nyingi zaidi. Nimejipanga kuletea video nyingi zaidi za mafunzo ya forex.